Iko salama salmin. Ndiyo, unaweza kusema hivyo, na bila shaka vyombo vya ulinzi na usalama vinaweza vikawa na taarifa kubwa zaidi, lakini ninachoamini ya kwamba kwenye muonekano wa kawaida hali iko shwari, lakini huo ni msemo tu wa kawaida. Uhalisia hali haiko shwari, sio kwa wafanyabiashara, sio kwa wanunuzi, sio kwa serikali. Ndiyo, baada ya mgomo wa wafanyabiashara wa siku ya jana Juni 24, 2024, pale katika soko la kimataifa la Kariakoo siku ya kwanza, leo ukiingia katika siku ya pili, sasa ni rasmi shughuli hiyo imehamia ama imeambukiza katika maeneo mengine hapa nchini, ikiwemo baadhi ya masoko yaliyoko katika mikoa ya Mwanza, Mbeya, kote huko na maeneo mengine ambayo inatajwa ya kwamba mgomo huo huenda usipotafutiwa majawabu ya kina zoezi likaendelea zaidi. Licha ya kwamba viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara hapa nchini na viongozi wa kwa maana la kitaifa, lakini pia viongozi wa soko la kimataifa la Kariakoo kukaa mezani na serikali chini ya waziri Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, waziri wa viwanda na biashara Dr. Ashatu Kijaji na maafisa wengine wa serikali. Lakini bado licha ya kwamba miongozo ambayo serikali imetoa katika makubaliano yao, lakini inaonekana ya kwamba yako mambo hayajaenda sawa sawa, na huenda pengine wafanyabiashara wanaona kama vitu hivyo vinaendeshwa kisiasa hivi, na mwisho wanakuwa na mashaka namna ambavyo serikali itasimamia kile ambacho inakiamini. Sasa katika pitapita yetu ama katika pitapita yangu yako mambo ambayo tumeyaona, sio rasmi sana, ni madai ya kwamba kwa nini migomo inaendelea ile hali serikali imekutana na wawakilishi wa wafanyabiashara. Sasa ziko sababu ambazo zinadaiwa kwamba huenda kuna malumbano baina ya waziri wa fedha na kamishna wa mamlaka ya mapato hapa nchini kwa maana ya TRA. Na hapa hoja inaonekana kwamba msimamo wa kamishna ni kuhusu kero za wafanyabiashara, namna gani kero hizo zinaweza zikatekelezwa, na yeye anasema ya kwamba mara zote amekuwa akisimamia sheria, na hivyo ameenda mbali zaidi ya kwamba kama masuala haya yanahitaji kushughulikiwa kikamilifu na TRA kwa mujibu wa taratibu ambao hautaonekana kuleta bugdha kwa wafanyabiashara, basi ni vyema mikono ya siasa ikatumika kwenye ushawishi na kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kupeleka mswada bungeni kwa maana ya serikali na kufanya mabadiliko ya sheria. Hayo ni madai tu ambayo yanazungumzwa kwamba huenda kuna mvutano wa aina hiyo ambao uliopo, na pengine kinachoonekana wakati mwingine kukoleza swala hilo kwamba inawezekana likawa na nguvu ya aina yake ni pale ambapo ya kwamba sheria ambayo inaonekana kuwaminya wafanyabiashara ni ile iliyotungwa mwaka 2022 ambayo mpaka hivi sasa ina takriban miaka miwili. Si waziri wa fedha ama serikali kwa ujumla wake ambao wamefikiria pengine kupeleka mswada bungeni wa mabadiliko licha ya vilinge na purukushani zilizopo kwa takriban miaka miwili sasa. Ziko hoja mbalimbali, lakini pamoja na mambo mengine yako madai ambayo yanatajwa ya kwamba kukamatwa kwa mfanyabiashara maarufu ambaye pia ni mwenye ushawishi pale Kariakoo, Bwana Erasto Rweyemamu ambaye pia ni mwenyekiti wa kijiwe maarufu kabisa cha Raha Square, nako kumeonekana kukoleza moto wa kuhakikisha maduka yanaendelea kufungiwa. Na inaelezwa kwamba siku ya Jumapili ya Juni 22, 2024 viongozi wa wafanyabiashara Kariakoo walimwomba mfanyabiashara maarufu na mwenye ushawishi Kariakoo awasindikize Dodoma na akashiriki kikao kilichoitishwa na waziri wa fedha, waziri wa viwanda na biashara na waziri wa mipango siku ya Jumatatu ya tarehe 23 Juni 2024. Lakini cha kusikitisha zaidi, Bwana Erasto Rweyemamu akiwa njiani katika gari pamoja na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo akiwemo Kenneth Masti na pamoja na Mbilinyi ambaye ni katibu wa jumuiya hiyo, alikamatwa akiwa safarini kuelekea Dodoma katika kikao alichoalikwa na mawaziri kupitia viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Jambo mbaya kabisa, viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo walioomba kwenda naye na kumchukua akashiriki kikao hicho Dodoma, walishuhudia mwenzao akikamatwa, lakini walinyamaza kimya bila kujulisha wafanyabiashara wenzao walioko Dar es Salaam, lakini wala familia ya Bwana Erasto Rweyemamu. Baada ya kikao cha siku ya hapo jana kwa maana ya Juni 24 baina ya serikali na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara pamoja na serikali kutoa tamko la kusitisha operesheni Za kukamata wafanyabiashara wasiotumia EFD mashine Kariakoo. Lakini wafanyabiashara wa Kariakoo bado walikuwa wanasubiri tamko au maoni ya Bwana Erasto Rweyemamu kuhusu makubaliano hayo, wakijua ameshiriki kikao hicho na mawaziri kama alivyoaga Dar es Salaam siku anaanza safari ya kuelekea Dodoma. Lakini wafanyabiashara hawa wa Kariakoo walianza kupatwa na wasiwasi baada ya kuona simu za Bwana Erasto Rweyemamu hazipatikani na viongozi wakiulizwa Erasto Rweyemamu yuko wapi, hakuna majibu ya maana wanayotoa. Kwa jambo hilo kabisa ndipo ambapo inaelezwa kwamba jana usiku wafanyabiashara wa Kariakoo waliazimia tena kuendelea na mgomo baada ya kuona serikali haina nia ya dhati ya kumaliza matatizo yao. Hata hivyo, baada ya wafanyabiashara wa Kariakoo kupambana kumtafuta ndugu yao Erasto Rweyemamu, ndivyo siku ya leo ya Juni 25 wamepata taarifa rasmi kwamba anashikiliwa katika kituo cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tangu siku ya Jumapili. Sasa hapo kuna mengi zaidi ambayo yanaendelea. Hata hivyo, baada ya taarifa hii kuiona mitandaoni inatembea hivi na nini, muda mfupi baadaye tulikutana na video hii.
Ndugu zangu wafanyabiashara na Watanzania, kama nilivyoeleza tangia asubuhi jinsi mafanikio yetu ya safari ya Dodoma na kukutana na Mheshimiwa mawaziri na Mheshimiwa Waziri Mkuu na kwa busara za Mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimewasihi wafanyabiashara wafungue maduka waweze kufanya biashara kwa amani na waweze kulipa kodi. Nikiwa tayari njiani narudi Dar es Salaam, nikitegemea kwamba kufika Kariakoo na kuzungumza na wafanyabiashara, lakini bado kuna sintofahamu ilijitokeza kwamba baadhi ya wafanyabiashara wamekamatwa na jeshi la polisi, wamezuiliwa na jeshi la polisi. Namwomba Inspector General of Police, rafiki yangu, ndugu yangu na kakaangu Wambura, awaachie wale wafanyabiashara aliowakamata kituo cha Central Police, kwani kuendelea kuwashikilia ni kuendelea kuchochea mtafaruku. Na kwa kipekee kabisa amwachilie mfanyabiashara na mwenyekiti wa Raha Square ndugu Erasto Rweyemamu ambaye yupo kituo cha polisi tangu majuzi pale kwake. Naomba sana, tuko kwa ajili ya kujenga, tuko kwa ajili ya kudumisha amani, tuko kwa ajili ya kusapoti mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wasitengeneze chuki kwa wafanyabiashara, waione serikali ya Mama Samia serikali ambayo sio sikivu, inayochukia wafanyabiashara. Mambo ya kufunga maduka ni maamuzi binafsi ya mfanyabiashara yeye mwenyewe. Kazi ya serikali ni kuwawezesha wafanye biashara, kufacilitate biashara, lakini kufunga na kufungua ni maamuzi yake kwa mtaji wake, kwa utashi wake na kwa dhamira yake. Kwa hiyo naomba sana jeshi la polisi msichukulie kwamba hilo ni kosa, ni maamuzi tu ya wafanyabiashara. Na bahati mbaya Erasto Rweyemamu alikuwa ni yuko safarini kuja Dodoma, tuungane naye huku kwa ajili ya kuja kuzungumzia changamoto za wafanyabiashara. Jeshi la polisi limemkamata na mumhifadhi pale. Na waombeni sana, kwa sababu tunataka tujenge kwa upendo tunaonyesha mama yetu Samia Suluhu Hassan. IGP, naomba umwachie Erasto Rweyemamu na wafanyabiashara wengine ambao wamekamatwa ili tuweze kujenga nchi yetu pamoja. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo si mwingine, anaitwa Martin Masawe, ama wengi pale Kariakoo wanamfahamu sana kwa jina la Charles. Umeona hoja anayoieleza namna ambavyo ilivyo inashabiana moja kwa moja na kile ambacho nimekueleza awali kuhusiana na ujumbe uliokuwa unatembea kwenye mitandao ya kijamii mapema siku ya leo. Sasa baada ya taarifa hii kuona na kuona video hii, Jambo TV tumemtafuta mwenyekiti huyo wa wafanyabiashara katika wa soko la kimataifa ya Kariakoo kwa maana Bwana Masawe ili kuweza kujua nini kilichopo nyuma ya pazia. Sasa pamoja na mambo mengine, yeye ameanza kutoa wito kwa jeshi la polisi nchini kuacha kutumia nguvu na ubabe katika kushughulikia masuala yanayowahusu wafanyabiashara, badala yake wanapaswa kutumia weledi na majadiliano zaidi. Akizungumza kwa njia ya simu kama nilivyokujuza hapo awali kuhusiana na kukamatwa kwa baadhi ya wafanyabiashara hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kijiwe maarufu cha Kariakoo cha Raha Square Bwana Erasto Rweyemamu, Masawe ameeleza kuwa kitendo cha jeshi la polisi kuwakamata wafanyabiashara hao hakitatui tatizo lililopo, yani la mgomo wa wafanyabiashara, badala yake linachochea kuendelea kwa mgomo huo sambamba na kutengeneza chuki baina ya wafanyabiashara na serikali, jambo ambalo si jema.
Amesema wakati viongozi wa wafanyabiashara nchini wanakutana na viongozi wa serikali akiwemo waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa viwanda na biashara Dr. Ashatu Kijaji na maafisa wengine wa serikali, waliamini kuwa makubaliano yatakayofikiwa baina ya pande hizo mbili yatapokelewa kwa uzito mkubwa na kila mmoja. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, imeshangaza kuona wenzao wanashikiliwa bila sababu za msingi. Lakini tumemuuliza kama anafahamu sababu za kukamatwa kwa wafanyabiashara hao, ambapo Masawe ameieleza Jambo TV kuwa jeshi la polisi linadai kuwa wafanyabiashara waliokamatwa ndio waliokuwa vinara wa kuhamasisha mgomo unaoendelea Kariakoo, jambo ambalo Masawe amelikanusha. Badala yake amewataka maafisa wa jeshi la polisi kufahamu kuwa suala la kufungua au kutofungua biashara ni la utashi wa mfanyabiashara mwenyewe na kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kumwamrisha afungue au asifungue biashara hiyo, isipokuwa serikali inapaswa kutengeneza mazingira rafiki ya kuwafanya wafanyabiashara kufanya shughuli zao kwa uhuru na uwazi. Kuhusu madai ya viongozi wa wafanyabiashara Kariakoo kutompigania mwenyekiti wa Raha Square pindi alipokamatwa, Masawe amesema si kweli kuwa hawakumpigania, badala yake jeshi la polisi liligoma kumwachia, suala ambalo limepelekea yeye binafsi kuwasiliana na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura ili kuona namna bora ya kuwaachia watu hao. Hata hivyo, katika kuhakikisha wafanyabiashara wote waliokamatwa wanaachiwa, Masawe ameiambia Jambo TV kuwa hivi karibuni, yaani kwa maana ya siku ya leo, amepata taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Ilala Dar es Salaam Rodrick Mpogolo akimtaarifu kuwa baadhi ya wafanyabiashara waliokamatwa wameanza kuachiwa. Hata hivyo, Masawe amesema hajafahamu idadi halisi ya wafanyabiashara waliokamatwa na kuachiwa, ingawa ameeleza matumaini yake kuwa jeshi la polisi litawaachia wote waliokamatwa tena kwa haraka bila masharti ya aina yoyote. Kuhusu mwendelezo wa mgomo wa wafanyabiashara wa soko hilo kwa maana ya Kariakoo, Masawe amesema ni imani yake kuwa wafanyabiashara hao watarejea kwenye shughuli zao za biashara. Sambamba na hilo, ameahidi kukutana na wafanyabiashara hao Kariakoo mapema siku ya kesho, yaani Juni 26, 2024, ili kuwajuza undani wa kile kilichojitokeza kwenye kikao kilichokutanisha wawakilishi wa wafanyabiashara pamoja na serikali. Haya ni sehemu ya mazungumzo yangu mimi na Masawe.
Ni kweli kwamba kwenye hii sintofahamu iliyotokea, baadhi ya wafanyabiashara na viongozi wa wafanyabiashara wamekamatwa, na binafsi mimi na viongozi wenzangu tulikuja Dodoma kuonana na serikali, tukazungumza nao, na serikali walichotuonyesha sisi ni maridhiano ya kuzungumza, kukaa mezani na kujadili na kutatua shida zile. Sasa kama unaweza kukutana na waziri, kama unaweza kukutana na waziri mkuu mkazungumza kwa upendo kabisa. Nimeshangazwa sana na jeshi la polisi kuwakamata baadhi ya viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara na wafanyabiashara, kuwaweka ndani wakisema wanafanya uchunguzi, wakiamini kwamba kufunga duka ni kosa la kijinai. Lakini kufunga duka ni ridhaa ya mfanyabiashara kama ilivyo kufungua duka na kufunga duka lake. Jeshi la polisi wanasahau kwamba kazi ya serikali ni kufacilitate biashara, kutengeneza mazingira mazuri ya biashara. Sasa hiyo walichokifanya jeshi la polisi, kwanza walijenga taharuki kubwa kwa wafanyabiashara, lakini pili walichochea mgogoro wa wafanyabiashara, lakini tatu wamekuwa kama ni wachochezi wa kuona wafanyabiashara wamchukie Mheshimiwa Rais wetu. Kitendo hiki hakikupendeza na kilitukwaza sana wafanyabiashara, lakini nimeongea na nilitoa taarifa kwa Inspector General wa Polisi aweze kuachia wale wafanyabiashara walikuwa wameweka Central na sehemu nyingine.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wameachiwa.
Kwa taarifa nilizonazo ni kwamba mkuu wa wilaya Ilala amenitaarifu kwamba baadhi ya wafanyabiashara wameanza kuachiwa, na naamini wataachiwa wote, kwa sababu haikuwa haki wala haikuwa sawa kwa mfanyabiashara aliyeamua kufunga duka lake ambaye anakubali kupokea hasara yake kuchukuliwa na vyombo vya sheria, vyombo vya ulinzi, eti kwamba anavunja sheria.
Hilo lilikuwa ni uonevu mkubwa na kutengeneza taharuki na chuki kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo maana yake ulivyofuatilia sasa, sababu kubwa ambayo ilipelekewa wao kukamatwa ni ipi? Ni kwa sababu wamefunga maduka yao ama kuna sababu nyingine?
Sababu kilichotokea kwamba wafanyabiashara wamefunga maduka. Sasa jeshi la polisi limetumia nguvu badala ya kutumia weledi kwa kutatua swala hili. Lingeweza kuita viongozi wa wafanyabiashara, lingeweza kwenda kukaa na wafanyabiashara kuzungumza kulikoni, lakini wao wanaamini kwenye kukamata na kuweka ndani ndio njia sahihi ya kutatua changamoto. Hii ni fedheha pia na sio jambo jema kwa jeshi la polisi. Naomba wajifunze na wajue kwenye hilo moja, vitu wanavyofanya saa ingine vinachochea mgogoro na mgomo na chuki kwa serikali ya Mama Samia. Wasiwe katika upande huo.
Kuna jumla ya wafanyabiashara wangapi ambao walikamatwa na baadhi ya walioachiliwa ni wangapi na waliosalia ni wangapi na taratibu zinaendeleaje?
Sina idadi kamili ya wafanyabiashara wangapi, lakini wa viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara akiwepo Erasto Rweyemamu alishikiliwa juzi akiwa yuko safarini akijiandaa kuja Dodoma, lakini walishindwa kupata ueledi wa kujua kwamba huyu ni kiongozi na huyu anasafiri kwenda kuwatetea wafanyabiashara, na mtu amekubali kwenda kuonana na viongozi wakamweka ndani. Hiyo ni fedheha na ni aibu kwamba jeshi la polisi wanatumia weledi mbaya. Lakini hata mimi binafsi pia niliweza kukutana na wakuu wa upelelezi wa mikoa Dar es Salaam, Dodoma, wakiuliza mambo mengi kwa ujana muda mrefu. Nikawaambia tutumie zaidi busara kuliko kutumia nguvu, kwa sababu mwisho wa siku mtajenga taharuki kubwa ambayo haina maana.
Erasto Rweyemamu ambaye umemtaja ana siku zaidi ya 3-4 tangu akamatwe, inadaiwa hivyo. Ninyi kama viongozi wa wafanyabiashara mkujua hili mapema kabla hata ya mazungumzo na mawaziri ambao tamko lake limetoka jana?
Tulijua na tuliwaambia na wakasema wanafanyia kazi. Baadhi ya viongozi walikuwa wameenda kituoni kule kuulizia, lakini siku zilikuwa tunakwenda kila siku hakuna kilichokuwa kinafanyika. Ndio maana tumeweza kulalamika leo, kwa sababu ukiuliza unaambiwa ndio kamuone huyu, kamuone yule, kamuone huyu, kamuone yule. Ni jambo lilikuwa jema.
Yako madai kwamba Rweyemamu amekamatwa akiwa chini ya mikono yenu na nyinyi pia, kwamba lakini hamkuwapa taarifa wafanyabiashara wenzenu kwa maana walioko katika soko la Kariakoo, na wamekuja kufahamu hilo baadaye kwamba ni wenzao na siku ya pili tena yuko ndani. Ukweli wa hili ukoje?
Tulikuwa tunajiandaa kusafiri kuja Dodoma. Walipompigia simu, walipomchukua, hawakumuuliza kwamba viongozi wako wako wapi. Walichofanya ni kumchukua na kuondoka naye. Sasa hii kitu kilikuwa sio sawa, hakikuwa sio sawa wala kuleta picha nzuri. Kwa hiyo yeye alikuwa tayari safarini kwenda Dodoma, kuja Dodoma huko, lakini wamemkamata na kumchukua.
Kwa hiyo kukamatwa, amekamatiwa wapi sasa? Amekamatiwa akiwa njiani ama nyumbani kwake?
Amekamatiwa akiwa ofisini.
Okay.
Yeah, amekamatiwa akiwa ofisini.
Na nyinyi taarifa mlipata siku hiyo hiyo ama mlipata baada ya siku hiyo?
Tulikuwa wako njiani wanakuja Dodoma. Watu, mimi nilikuwa nimetangulia Dodoma na ndege asubuhi, wao wanakuja saa 4 Dodoma. Polisi bila weledi wakamkamata akiwa ofisi za jumuiya ambazo ni karibu na Msimbazi, wakamnyang'anya simu na wakamficha, wakiamini kwamba yeye ndo anachochea mgogoro. Lakini wanasahau kujua kwamba kufunga kwa mfanyabiashara duka lake ni haki yake. Kama viongozi muhimu tuzungumze, hii sio serikali ya kibabe. Ubabe wanaotumia wanachochea mgogoro kwa wafanyabiashara na chuki kwa serikali ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan.
Kwa hicho ambacho sasa kinaendelea kinatoa taswira gani? Maana yake ni kama imeingia siku ya pili leo wafanyabiashara kwenye mgogoro, na tumeona taarifa zako ukiendelea kuwasihi warejee, lakini bado ni kama hali inaonekana kutokuwa tofauti.
Tumewasihi na tunaamini kwamba watawaachia, kwamba wakufanya jambo sahihi, lakini pia naamini nitakutana na wafanyabiashara kesho, tutazungumza asubuhi na tutayatatua matatizo yetu na mambo mengine yataendelea. Maombi waliokuwa nayo ya kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu tumempelekea Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais, na yeye ameyapokea. Atatafuta siku akitulia baada ya bunge la bajeti na ratiba zake zikiwa vizuri, atakuja kutusalimia. Kwa kila kitu kiko vizuri na kila kitu kiko wazi.
Kwa ujumla, una kipi sasa cha kuwaeleza wafanyabiashara na Watanzania ambao pengine sintofahamu imekuwa kubwa sana, na hasa kwenye swala la Rweyemamu na Erasto Rweyemamu ambaye Inatajwa kukamatwa kwake ni kama viongozi wa wafanyabiashara Kariakoo, ni kama licha ya kwamba mlikuwa naye kama kiongozi mwenzenu, lakini mlishindwa kumpa support ya moja kwa moja.
Hatukushindwa kumpa support, ila jeshi lilikataa tusitoe support. Na wito wangu mkubwa kwa wafanyabiashara waitii serikali, watuamini viongozi, mambo mengi tumeyatatua na turudi tufungue maduka. Na kesho asubuhi nitakuwepo hapo Dar es Salaam, tutashauriana, tutazungumza tuliyopata huku, na naamini tutapata mwafaka, tuendelee kufanya kazi zetu vizuri bila kutumia nguvu, mabavu wala ubabe wa aina yoyote.
Nikushukuru sana.